Mungu atatimiza kusudi lake maishani mwako, sehemu ya pili.
Sina kitu chochote kilicho cha kwangu.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Jumatano nyingine, Jumatano ya maombi. Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda tangu wiki iliyopita na leo tena ametupatia nafasi tuweze kuendelea kuangalia neno lake. Na kualika kutoka mahali popote ulipo, leo ni Jumatano ya maombi. Fungua moyo wako, Bwana atatenda. Alitenda zamani na nguvu yake ya kutenda bado ako nayo. Fungu letu leo linatoka kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 33 na mstari wa 39. Biblia inasema, walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Fungu la 39 Biblia inasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Msikilizaji mpendwa, katika sehemu hii ya maandiko tunakutana na Kristo ambaye amesulubiwa katikati ya wahalifu wawili. Wahalifu hawa wawili wote walikuwa wahalifu, wote walikuwa na hatia. Kati ya watatu waliotundikwa msalabani ni Kristo peke yake ambaye alitundikwa bila hatia. Wahalifu wawili hawa walitenda mambo ambayo sheria ya Kirumi iliwataka watendewe walivyokuwa wanatendewa msalabani. Kristo alitundikwa msalabani bila hatia. Wote walikuwa na Mwokozi. Mhalifu wa upande wa kushoto alikuwa na Mwokozi na mhalifu wa upande wa kulia pia alikuwa na Mwokozi. Walikuwa na hali sawa, wote walikuwa wapo katika dakika za mwisho za maisha yao. Mmoja alitambua uungu wa Yesu, akatumia nafasi. Huyu ni yule ambaye alimwambia Kristo ya kwamba unikumbuke katika ufalme wako. Mhalifu huyu hakuwahi hata kubatizwa, lakini akiwa katika msalaba, dakika za mwisho za maisha yake, anatambua uungu wa Mungu na dakika za mwisho anamaliza na Bwana. Kristo anamtamkia mhalifu huyu ya kwamba ninakuambia leo utakuwa nami peponi. Alitumia nafasi. Unajua, ulimwengu wake ulikuwa unafika mwisho. Hakuwa na tumaini kubwa, kwa sababu dakika chache zijazo alikuwa analichungulia kaburi. Msikilizaji mpendwa, najua asubuhi ya leo na siku ya leo naongea na mtu ambaye amefika pointi ya mwisho ya mambo yake. Huoni matumaini, huoni namna ya kusonga mbele, umefika pointi ya mwisho. Najua naongea na mtu ambaye amefika pointi ya mwisho katika biashara yake. Najua naongea na mtu ambaye amefika pointi ya mwisho kwenye ndoa yake. Labda umefika pointi ya mwisho katika masuala yako ya shule. Mhalifu huyu pale msalabani alikuwa amefika pointi ya mwisho. Katika pointi ya mwisho anatambua uungu wa Kristo na analiitia jina la Bwana. Historia yake inabadilishwa katika dakika za mwisho za jambo lake, katika dakika za mwisho za uhai wake. Umefika dakika za mwisho za jambo gani? Na kutia moyo asubuhi ya leo, mwitie Bwana. Hata katika dakika za mwisho Bwana anaweza kukuonekania. Unajua, licha ya historia mbaya ya mhalifu yule, atakuwa mbinguni. Kristo ajapo mara ya pili, atapaa kwenda naye mbinguni. Hakuwahi kufanya jambo jema kibinadamu, lakini neema ya Bwana, neema ya msalaba itamfanya awe miongoni mwa warithi pamoja na warithi wengine. Umefika mwisho kwenye jambo gani asubuhi ya leo? Liitie jina la Bwana. Bado anaweza kufanya, hata kama inaonekana milango yote imefungwa, hata kama inaonekana dalili zote ni za kushindwa. Asubuhi ya leo weka matumaini mapya. Mhalifu yule dakika za mwisho alimwitia Bwana na Bwana alimpatia ushindi. Katika dakika za mwisho za jambo lako, mwitie Bwana na Bwana atakupatia ushindi. Mungu mwema, asubuhi ya leo tunaliinua na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu unatupenda. Baba, mhalifu yule alipokuwa katika dakika za mwisho za uhai wake, aliliitia jina lako, ukaingilia kati na ulimwahidi uzima wa milele.
Baba, asubuhi ya leo tupo ambao tumefika mwisho kwenye masuala mbalimbali. Mwangalie msikilizaji yule amefika mwisho kwenye biashara yake, mwingine amefika mwisho kwenye ndoa yake, haoni matumaini ya kuifanya iamke tena. Mwingine amefika mwisho kwenye matumaini ya yeye kuendelea kuwa mwanafunzi. Bwana, ingilia kati kwenye mambo yetu. Naleta kwako ombi maalum kwa ajili ya wote ambao wamefika pointi ya mwisho ya mambo yao. Wewe ni Mungu wa mianzo mipya. Ulimpatia mwanzo mpya mhalifu msalabani, tupatie mianzo mipya siku ya leo. Tumechagua kutambua uungu wako, tumechagua kutambua ya kwamba unaweza katika afya zetu. Pengine kuna mmoja yuko kitandani amefika pointi ya mwisho. Kama ulivyomtendea mhalifu yule, mtendee na mgonjwa yule. Katika kila uhitaji wetu ambao tumefika mwisho, Bwana tenda sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sanctifying heart and mind, I can hear the Spirit calling me from care to holy time.